Amefunga ndoa, hayawi hayawi sasa yamekuwa bwana. Ehe, dada huyo anaolewa. PAULAH wa KAJALA na P-Funk Majani amefunga ndoa bana, na hii ni kwa mujibu wa posti ya mama yake mzazi ambaye ni KAJALA Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye amemtakia heri binti yake kwamba akawe mke bora huko aendako. Sasa hakuna anayejua kama ni ndoa kweli au ni maigizo ya Lamata au ni video ya music, we don't know. Lakini kwa mujibu wa posti ya mama yake ni kwamba binti yake ameolewa na anamuhasa akawe mke bora sana kwa mume wake. Karibu sana. Hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jera, of course. Tuende tupite kwa pamoja tudadavue kwa uchache tu tuone ni kweli kaolewa au wanatupiga changa la macho, wanatupiga na vitu vizito kichwani. Twende tukaangalie bana. Si kazi yetu sikuleta story kwako. Basi mimi nakuletea hii hapa story kwamba KAJALA ameoza binti, amekuza kweli kweli mpaka binti anaolewa. So mchezo mdogo ujue, so mchezo mdogo. Mwenyewe PAULAH kaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ila yeye ameweka kwenye Insta story. Mamake ameweka kwenye feeds za kawaida, huku ameposti na anamtakia heri binti yake. Karibu bana, twende tukaangalie. So yeah, kama nilivyokuambia, KAJALA amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka picha tatu tu hapa naona. Kuna moja huyu mwanaume sijui anamshika mikono KAJALA, I mean PAULAH. Ya pili anamnywesha maziwa, afu ya tatu wanaangaliana machoni na huyu mwanaume. Huyu mwanaume haonekani ni nani, lakini pia nikiangalia hapa sasa KAJALA na PAULAH juzi tu wametoka kwenda kanisani kwenye Jumatano ya Majivu, wakati Wakristo wanaanza mfungo wa Katoliki, I mean. Tuliwaona kanisani St. Peters pale, walikuwa kanisani. Sasa hivi tunaona binti kaolewa ndoa ya Kiislamu hapa. Though sijaona picha za shehe wala picha za ubani ukifuka hapo, lakini naona watu wamepakwa ina hatwari. Maana nikisema hatari tu haitoshi, hatwari, hatari, hatari. KAJALA we. Anyways, wacha niangalie kwa upande mwingine. KAJALA huyu sio binti yake peke yake, ni binti yake pamoja na mzazi mwenzake P-Funk Majani. Nakumbuka kuna moja kati ya interview ambazo amezifanya Majani, alisema kwamba mtangazaji alimuuliza kuhusiana na Master J kumuoza binti yake, nafikiri ana umri chini ya miaka 25. Akamuuliza vipi, unaonaje? P-Funk akasema to me naona bado kuna maisha mengi alitakiwa ayaishi, ajifunze vingi, aenjoy a young life ndo aingie kwenye ndoa. Kwangu mimi ukiniuliza mimi kama mimi P-Funk nitasema bado. Yani kwamba yule binti Nuru wa Master J, P-Funk anaona yule binti bado kuingia kwenye ndoa. Ni juzi kati tu hapo alivishwa pete ya uchumba na mpenzi wake. So akaulizwa kama PAULAH au Patricia akikufuata sasa hivi akikwambia nimepata mwenza na nahitaji kuolewa, utafanyaje? Akasema kwangu mimi it's weird kwa sababu binti yangu naona bado. PAULAH nitashangaa, yani bado siwezi kukubali na wala hiyo harusi sitahudhuria kwa sababu sitakuwa nimekubaliana na hiyo ndoa. Unaona sasa hapa napata picha kwamba kama kweli PAULAH ameolewa, basi hii ni harusi ambayo au hii ni ndoa ambayo P-Funk hajahudhuria, kwa sababu hiyo interview haina hata miezi miwili tangu ameifanya. Anasema PAULAH bado mdogo, bora yule Patricia yule mtoto wake mwingine mkubwa, lakini PAULAH anamuona bado mdogo. So yeah, KAJALA ameshare hii picha, hizi picha za bintie kuolewa, alafu akaandika Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Alafu akaandika MrsAlly. Hapo kwenye comment sasa waungwana. Sijui ni waite waungwana. Huyu anaitwa Miath Kaki, anasema jamani. Lakini pia Laina yeye anasema ndoa ikidumu niite mbwa. Alafu huyu kuna mwingine kacheka tu hapa. Kuna huyu anaitwa Happy Eme anasema mbona ghafla sana. Trina yeye anasema nyie noma. Lakini pia nimeona comment ya Romy Jones anasema acheni uongo wasanii jamani. Hii comment ya Romy Jones nimeona KAJALA kaja ku reply hapa, ameandika kisa umenyimwa pilau acha roho mbaya, alafu akamfyonya hapo. Reply ni nyingi kwenye hii comment ya Romy Jones. Kuna watu wanacheka tu hapa, wanacheka. Kuna wengine wanasema sema hizi ni kiki za wasanii. Kuna huyu anaitwa Innocent Eli anasema kabisa brother Romy, hizi drama ni kila leo wanatuachia.
Okay. Comments ni nyingi kiukweli na zote ni kama zinabishana na hicho kitu. Kuna huyu anaitwa Jamiri Saif anasema vina muda basi, kashindwa mama yake ataweza mtoto. Alafu kuna huyu anaitwa Ali Mzungu wana anasema asante kwa dua yako mama mkwe. Kwa huyu ndo alomuoa? Hapana. So huyu sema kwa vile kaandika Mrs. Ali, basi wakina Ali wameteka advantage hapa. Okay. So mambo yamekuwa mengi, lakini ukianza kuangalia wanazungukwa na industry ya music, wanazungukwa na industry ya movie. KAJALA ni mwigizaji lakini pia anaweza kucheza vizuri video vixen. PAULAH pia amewahi kucheza video vixen kwenye ngoma ya aliyekuwa mpenzi wake Rayvanny. Pengine ni video inakuja ya msanii, I don't know. Lakini pia juzi kati tumeona Rayvanny amemposti Insta story PAULAH. Kuna lolote linaweza likaja, mambo ya ndoa, ndo maana alivovaa hivi mambo ya Kihindi Hindi, na ngoma ya mwisho ya Rayvanny na maadhi ya Kihindi Hindi fulani hivi. Japo video imetoka, huenda sasa hivi trend yake anataka iwe ya Kihindi. You never know. Unajua wasanii wanajua wenyewe wanavyoendesha maisha yao na career yao. Lakini ndo hivyo, mama mtu anasema binti yake akaolewa, mimi ni nani hata nibishe ndugu yangu? Unabisha nini ndugu yangu eh? Lakini pia wasanii wana vitu vingi sana vya kutuofa instead of these dramas na nini. Lakini pia inaweza ikawa ni movie, kwa sababu kuna yule director wa Jua Kali ni BFF, best friend forever wa mama yake PAULAH. Ye mwenyewe PAULAH anamuitaga Rich Auntie, anaitwa Lamata. Lamata Lea. Lamata ni director, huenda ameona PAULAH sasa hivi ananifaa kwenye series zangu. So yeah, ngoja tumvute huyu binti aendelee kuonyesha mawezo kupitia kipaji ambacho mamake anacho. Pengine amempelekea mpaka bintie. Lakini pia Majani amewahi kuigiza kwenye moja kati ya series ya Lamata inaitwa Kapuni, kama unakumbuka vizuri. Mle ndani alikuwa anaitwa George. So yeah, baba mama mtoto ndani ya movie, I don't know. Lakini sijui, ila eti mimi tena. Ila watu hawaamini kama ni ndoa. Mimi baba sijui, mimi nawaachia nyinyi walimwengu, nyinyi ndo mnajua kila kitu. Mimi najua nini mimi? Mimi nakuja kuwapa kila ambacho nimekutana nacho. So yeah, PAULAH ameolewa according to mama yake, lakini pia kama nilivyokuambia P-Funk Majani aliwahi kusema hata mwezi mmoja, sidhani hata kama mwezi umepita, hata miezi miwili haijapita, P-Funk alisema binti yake bado ni mdogo, hawezi kukubaliana na wazo la binti yake kwenda kuolewa. Anataka ayaishi maisha ya utoto, yani a young life, a teenager life. Yani asije akaingia kwenye ndoa tena bado anautaka young, bado anautaka uteenager. No, ndoa ni mzigo mzito ambao mtu anaubeba. So haoni kama kuna haja ya binti yake kuingia kwenye ndoa akiwa na umri mdogo. So yeah, PAULAH kaolewa bana. Lakini kama nilivyokuambia, P-Funk sidhani kama kweli PAULAH kaolewa kama utahudhuria kwenye hiyo ndoa. So tuendelee kukaa karibu, tuna hizi peji peji, ma YouTube, ma nini. Tuone kama kaolewa kweli au ni video ya muziki au ni movie au kweli kaolewa. Na kama kaolewa, kuchele. Hongera sana PAULAH, lakini pia hongera sana KAJALA, amekuza bana. P-Funk nashindwa kumpa hongera kwa sababu nishasikia kauli yake kutoka mdomoni mwake kwamba hataki binti yake aolewe kwa sasa hivi kwa sababu anataka ayaishi hayo maisha ya ujana kwa ukubwa, ili baadaye akija kuingia kwenye ndoa ndo akapambane na mambo ya ndoa. Sasa bana, karibu sana. Niachie comment yako hapo chini. Unahisi binti yetu ameozeshwa kweli au na wewe unahisi ni movie au ni music video? Niambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry, mwenzako kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Till next time, God bless you. Bye.